Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Unaambiwa Diamond Platnumz amekonda sana. Diamond Platnumz amepungua na ni tofauti na yule ambaye tumekuwa tukimuona kwenye picha, lakini uhalisia wa yale ambayo yanamsibu basi unaweza ukaweka mtazamo ambao unafanya watu waseme kwamba ni hakika yeye kukonda kwa sababu anapitia changamoto na mapito makubwa sana sana. Mwana HAS_BILLION, nimeipokea barua ambayo inaonyesha kwamba Diamond Platnumz tayari ameshaletewa malalamiko na anatakiwa afikishwe mahakamani kwa mjibu wa kile ambacho ninaenda kusomea muda mfupi ambao unakuja, kwa sababu ya kile ambacho inasemekana na inadaiwa ni uharibifu wa nyumba ambayo alikuwa anakaa, nyumba ambayo alikuwa amepangishwa na mmiliki wa hiyo nyumba amecharuka kama mbogo. Bila HAS_BILLION, kabla sijaupeleka kwenye hii story kamili, iwapo kama ndo mara yako ya kwanza umepata airtime ya kuweza kututembelea hapa ndani ya HB TV, hakikisha kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini ukishafanya hivyo hakikisha pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kujipatia habari zetu masaa 24 mara punde zinapokuwa zimejitokeza. Mimi naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Inasemekana Diamond Platnumz ni mmoja wa watu ambao wanaingia kwenye mikono ya sheria muda sio mrefu, na inasemekana atapelekwa mahakamani kwa mjibu wa mashtaka ambayo yanasemekana ya kwamba anayapewa ama amepewa ama yamepelekwa kwa mwanasheria na tayari yanaendelea moja kwa moja kwenye swala la kuungurumisha kesi ambayo amefunguliwa kwa mjibu wa namna ambavyo habari tumeipokea. Mimi naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye kile ambacho kimeandikwa kama sehemu ya madai ya Diamond Platnumz kuweza kuingia kwenye hili sekeseke la yeye kuweza kupelekwa mahakamani na kudaiwa kitita cha mamilioni. Yaani ni pesa nyingi sana kiukweli kabisa, zaidi ya milioni 250, na kwa tathmini ya kile ambacho naenda kusoma hapa wametuambia ni pesa ya vitu vyenye thamani zaidi ya milioni 300. Na naomba nikusomee moja kwa moja namna ambavyo imeandikwa. Msanii wa kizazi kipya kutokea nchini Tanzania alimaarufu kwa jina la Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz amepelekwa mahakamani kwa tuhuma za uharibifu wa mali ndani ya nyumba aliyokuwa amepanga kwa ajili ya studio, na ilikuwa ni maeneo ya Sinza Kijitonyama kabla ya kuhamia Mbezi jijini Dar es Salaam, huku akiwa anadaiwa kodi ya mwezi mmoja. Mali hiyo yenye thamani ya zaidi ya pesa taslimu ya Kitanzania ambayo ni milioni 337 kwa mjibu wa wasanifu majengo waliofanya uchunguzi wa vitu vilivyoharibika vya Maulidi Wandwe ambazo Diamond Platnumz anatakiwa kuzilipa. Diamond amepelekwa mahakamani ama amepelekwa kwenye mahakama ya ardhi Mwananyamala Dar es Salaam jana majira ya Jumatatu ama siku ya Jumatatu, na mmiliki wa nyumba hiyo ambaye anafahamika kwa jina hilo ambalo tayari tumeshawatajia. Inasemekana kwamba mmiliki wa hiyo nyumba yani Wandwe, ambapo yeye pamoja na msanii huyo anadai kwamba hakutokea mahakamani hapo, na wakili wake Gerard Hamisi alitoa taarifa kwamba mteja wake yupo nje ya nchi, hivyo kutokana na ugonjwa wa corona atarudi nchini baada ya wiki tatu. Aidha, wakili huyo wa Diamond alieleza mahakama kuwa kutokana na muda kwenda amefanya mawasiliano na meneja wake ambaye anaenda kwa jina la Babu Tale, that is the name, jina ambalo tunaifahamu mimi na wewe, na amesema kwamba watalifanyia kazi swala hilo na kuliweka sawa haraka iwezekanavyo. Na kwa upande wa wakili wa Wandwe anayeenda kwa jina la Felix Buruda, yeye amesema kwamba ama ameieleza mahakama ya kwamba wakili wa mlalamikaji Diamond Platnumz maelezo yake ni mbinu ya kupoteza muda na wangeweza kuwasiliana naye kwa njia ya barua pepe ili aweke mambo sawa. Lakini wakili wa Diamond kutokana na kuendelea kunieleza ama kuieleza mahakama kuhusiana na kesi hiyo, alikuwa anaeleza vitu tofauti na alichokiandika kwenye maelezo ya utetezi wa mlalamikaji hadi kufikia hakimu Laurent Wambi ambaye alikuwa ni mwendesha mashtaka hayo kutoa saa 2 pande zote mbili zijadiliane ili mahakama iweze kuendesha kesi kwa urahisi zaidi. Na kwa mujibu wa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kuongelewa, anasema wakili wa Diamond aliomba wapewe muda wa siku moja, kwani muda huo wa saa ama masaa hayo mawili haungetosha na inahitajika kwenda kwenye kesi nyingine mahakamani pengine ambapo alikuwa anaenda kuhakikisha anasimamia kesi nyingine pia. Lakini taarifa zinaendelea kudai ya kwamba kwa mujibu wa kile ambacho kilikuwa kinaongelewa, unaambiwa hakimu Wambiri ameahirisha kesi hiyo hadi kesho kutwa siku ya Jumatano, na kesi ya kwanza itasomwa mnamo Septemba 19 2000, ilisomwa mnamo Septemba 19, 2019 na ikaja kusomwa tena mnamo Septemba 24 mwaka huo huo 2019. Lakini pia kuna nyingine ambayo ilikuja kusomwa Novemba 18 na zote hizi ziliweza kusomwa mwaka jana. Lakini nakwambia pia ilisomwa nyingine tena mnamo Januari 6 na ikasomwa nyingine tena Februari 26 na leo Machi 16 mwaka huu. Na hayo yote yamesemwa na Wandwe ambaye ni moja kati ya mawakili ambao wanasimamia kesi hiyo. Lakini pia kwa upande wa Babu Tale, Mwanaspoti imeweza kumpigia simu ambayo ni media ambayo iliweza kuzungumza naye, lakini pia wameweza kuongea naye juu ya kesi hiyo, na kwa kifupi alisema kwamba siwezi kuongelea kitu ambacho kipo mahakamani. Na hayo yalikuwa ni majibu ambayo Babu Tale aliweza kuyatoa na HAS_BILLION ikanibidi niweze kuwasogezea pia ili muweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea zaidi mitandaoni. Mimi niwasisitize jambo moja tu ya kwamba HB Media tutajitahidi kuifuatilia hii ili muweze kufahamu kwa undani zaidi, lakini all in all ni kuhakikisha kwamba mnapata update zote ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza mara punde tutakapokuwa tumeipata. By the way, kwa wale ambao mngetamani kupata update zetu 24/7, tutaendelea kuwasogezea update moja baada ya nyingine mara punde itakapokuwa imejitokeza. Mimi niwasisitize, endeleeni kutune in kupitia hapa ndani ya HB TV ili muendelee pia kujipatia update ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza zaidi. Lakini kwa wale ambao labda huenda hawafahamu kwa undani zaidi ni kwamba Diamond Platnumz right now ofisi zake ziko Mbezi jijini Dar es Salaam, na ziko Mbezi mahali pale ambapo ameshaweka makao mengine mapya kabisa ambayo ndiyo ni kama headquarters za Wasafi. Wao wanasema ni Wasafi headquarters. Na kama pia mmekuwa ni wafuatiliaji wazuri wa HB TV, tumeshawasogezea baadhi ya vitu ambavyo vinaongelea namna ambavyo wanaendesha kazi zao, lakini pia ofisini kwao siku ya uzinduzi wa kumkaribisha moja kati ya watangazaji wa vipindi vya michezo, na mzungumzia Maulidi Kitenge, tulishawaonesha mazingira yote ya Wasafi headquarters. Labda kwa wale ambao hamkupata airtime ya kuweza kutazama vile ambavyo vilijitokeza pia, basi nitajitahidi siku moja niweze kuwasogezea interview ambayo tutakuwa tumeifanyia maeneo hayo, ili na nyie pia muweze kujionea mazingira namna ambavyo yatakuwa yanaendelea maeneo ya pale. So niwasisitize kwamba endelea kutune in kupitia hapa HB TV, na tutaendelea kuwasogezea pia update ambazo zitaendelea kujitokeza masaa 24 na siku zote 7 za wiki. I'm out, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya update nyingine kwa undani zaidi. Like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike.